Karibu tena. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Nabuyole FYM iliyoko wadi ya Mihu kwenye eneo bunge la Webuye Mashariki, Ayub Amuko, pamoja na mwenyekiti wa chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT tawi la Bungoma Mashariki, Robert Mandila, wamekashifu baadhi ya wakazi wa eneo hilo kwa kuingilia masuala ya shule hiyo na kutaka watumie njia mwafaka iwapo kuna shida yoyote. Nampisha mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa na taarifa hiyo.
Humo kwa kuingilia kazi yake hasa baada ya kukata miti ili zitumike kwa ujenzi wa shule hiyo.
Mwalimu wa Mungu alipanda miti huko chini, sawa. Mungu amrehemu, pigie makofi. Madam Alice akaleta miti, sawa sawa. Mr. Amuko amekuja kutumia miti kusaidia shule, si ati nikikata miti wewe mzazi unapiga simu, I'm sad because one parent akapigia Forester Bungoma, mwalimu anakata miti na mtoto ikakuja hapa na wanajeshi, ilipowapatia permit, hata wakaniwa tu msaidie tu pesa ya mafuta, nikawapa pesa ya mafuta wakaenda. Kwa hivyo ukiona miti ikikatwa kwa shule, wacha rumbutu na wacha hiyo kisirani. Hii miti iwapo unajua ni yako, mkitoka hapa ungana wawili, enda mng'oe mmoja, enda nayo kwako. Because miti tunapokata tunatumia hii ni rasilimali ya shule.
Aidha alisema hawezi kungojea mikosi iwapate wanafunzi kwa sababu ya kuwa na vyoo vibovu kwa sababu ya ubinafsi wa baadhi ya wakazi wa eneo hilo.
Sitaongoja mtoto anguke kwa choo sasa akuja hapa aweke kwa TV ndio nikate miti. Mbunge akienda mtapitisha kama atakata miti tujenge choo ama mlipe. Hiyo nataka kusema wazi. Nimepatia kanisa miti mbili, mzazi anaanza kulalamika kwamba mwalimu haka kama certificate. Shindwe wewe. Eh? Ati tunaona lori ikibeba miti. Yes.
Swala hilo limetiliwa mkazo na mwenyekiti wa KNUT eneo hilo Robert Mandila, ambaye alitaka wazazi kuwa makini na watu kama hao na kutaka wafuate sheria badala ya kuingilia kazi ya walimu wakuu.
Tunataka watoto wetu wakae vizuri. Wazazi, watu ambao wanasumbua shule zetu, tukitembea kuanzia kule juu kuteremka mpaka huku chini, ni watu ambao hawana watoto kwa shule, vile Hetija amesema. Hao ndio wanataka kuleta siasa kwa shule kila wakati. Labda mtoto wake anasoma ACK na anataka kusumbua Nabuyole. Wewe kama huna mtoto hapa, kuja kama jirani wa shule. Etija akikata miti 10 atapanda 20, na hiyo ni policy ya serikali. Hata wewe nyumbani unakata miti na wewe hauendi permit. Etija anaenda permit, unakimbia Bungoma.
Hata hivyo, naibu chifu wa kata ndogo ya Mihu Joseph Nyongesa Mukwei alitofautiana vikali na hatua ya kukata miti kiholela na kutaka wazazi na wakazi kuhusishwa kwa maswala muhimu yanayohusu jamii.
Mimi nitatofautiana nao kidogo, na nimefurahi sababu niko na wazazi wenye wanajua majukumu ya kuwa mzazi kwa shule fulani. Sababu hii ni hivi, hii miti ilipandwa na community, ilipandwa na hawa wazazi, wanafunzi na walimu. Na ikiwa mwalimu utakata mti na mzazi pengine alifanya makosa akaenda Bungoma, lakini ikiwa utakata mti na mzazi ana question, tusichukulie hapo kuwa negative, tuchukulie positive, sababu tukiachilia tu hivi kukata hii miti kiholela, kuwa mwalimu kundi anakata, na juzi ametufokea akasema tushindwe, tukienda kuongea akikata miti tushindwe, tutashtukia hii miti imeisha na tutaona chenye tuta. Hatusemi wewe utakata, pengine kesho mwingine akuje na awe na pengine matamanio mengine yenye sio ya hii shule, akate hii miti amalize, na sisi tusione hayo manufaa ya miti.
Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.